Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mhandisi Hamad Masauni ameongoza kikao kazi cha siku moja kilichoshirikisha uongozi wa wizara yake pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya wizara hiyo. Akizungumza katika kikao hicho cha siku moja kilichofanyika katika ofisi za makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar, Mhandisi Masauni amesema lengo kubwa la kikao ni kuendelea kuboresha mashirikiano na mahusiano ya utekelezaji wa majukumu ya vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Vile vile Mhandisi Masauni katika kikao hicho amesema kwa upande wa hali ya usalama wa nchi ikiwemo Zanzibar ni nzuri, hivyo amepongeza serikali zote mbili kwa kuendelea kuimarisha mamlaka zinazoshughulikia haki jinai.
Mimi nataka niwahakikishie nyinyi waandishi wa habari na Watanzania ambao wanatusikiliza kwamba hali ya usalama ya nchi yetu ikiwemo hapa Zanzibar iko vizuri. Mimi nichukue fursa hii kupongeza sana serikali zetu zote mbili kwa kazi kubwa ambazo zimefanyika na zinaendelea kufanyika za kuimarisha mamlaka hizi, hususan mamlaka hizi zinazoshughulika na haki jinai, mabadiliko ya mifumo ya kitaasisi, reform zenyewe zinaweza zinagusa huko, mabadiliko ya mifumo ya kisheria, maboresho mengine yanakuja hapo.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed, ambaye amehudhuria kikao hicho, alipata nafasi ya kutolea ufafanuzi baadhi ya makosa ya kihalifu hususan yale yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii na kusema serikali haitayafumbia macho.
Tuseme tu uhalifu wowote ni uhalifu, whatever umefanywa na askari wa idara maalum, umefanywa na raia, umefanywa na mtu yoyote. Kwa hiyo hichi kinachosambaa kwenye mitandao kama ambavyo nyinyi mmekiona na sisi tumekiona tukiri, na kwa sababu vyombo ndio vipo hivi vya kuweza kutupatia ukweli, kwa maana nani kafanya na kama kweli aliyefanya ni huko anakosemwa ama ni vinginevyo, basi sheria itachukua mkondo wake. Serikali ipo, vyombo vyetu vipo, na tuwahakikishie kila ambaye anajihusisha na uhalifu huo, awe ni mtendaji wa chombo, awe ni raia, kwa sababu ni uhalifu, serikali haitamfumbia macho.
Naye Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hamza Hassan Juma, akizungumzia masuala ya kesi za udhalilishaji ambazo ni miongoni mwa ajenda zilizozungumzwa katika kikao hicho, amesema kesi nyingi zinasababishwa na wanafamilia, hivyo wananchi wawe tayari kutoa taarifa na ushahidi ili kushughulikia tatizo hilo.
Kesi hizi zinahusisha wakati mwingine watu wa familia moja. Unaweza ukamkuta mtu mtoto wake mwenyewe alomzaa au anomlea au jirani yake, basi wanawafanyia watoto wetu vitendo vya udhalilishaji. Moja katika kikao hichi mambo ambayo tuliyojadili ni hili swala la udhalilishaji. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumeviita hivi vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kutengeneza network ambayo itaweza sasa kuibua hawa wote wanaofanya vitendo vya udhalilishaji na ili kuweza kuchukua hatua za kisheria ili kuweza kupambana na hivi vitendo vya udhalilishaji. Sasa kitu ambacho mimi nitakiomba tu hasa kwa wananchi, na nyinyi ndio vyombo vya habari, tunategemea taarifa zetu hizi mtazifikisha kuweza kutoa ushahidi. Na ndio maana katika kikao chetu tumemwalika na DPP. DPP yeye sio chombo cha ulinzi na usalama, yeye ni stabilizer wa masuala mazima ya kisheria baina ya vyombo vya ulinzi na mahakama. Kwa hiyo tumemwalika hapa katika kikao chetu ili kuhakikisha kwamba ile mikakati ambayo tunaipanga kwa ajili ya kupambana na hawa wahalifu hasa katika njia ya udhalilishaji, basi hizi kesi zinakwenda mahakamani, lakini wananchi watusaidie sana katika masuala ya ushahidi.
Kikao hiki kimeshirikisha Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyo chini ya wizara hiyo. Vile vile viongozi kutoka Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ pamoja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Nikiripoti mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.